This is Afande Deeno na tumefika Dandora huku maili 7. Na huku ni area inajulikana kama Mbogi ya Choche, yani huku machocheni mingi sana, lazima uavoid hizo machoche juu saa zingine ukikuja na ujinga unaweza rudishwa, lakini vijana wameamua kureform, vijana wameamua kujirudisha kwa Mungu, kwa serikali pia. So Afande Deeno leo nimekuja nikuja ku cover up story ya Alma venye nilikuwa nimewambia. Ule Bazenga pia alikuwa amechapanisha uradi mbaya hapo hivyo, ujinga ujinga, pia ameamua kureform.
Kabisa kabisa.
Nimekuja kusikia story yake ni kweli.
Siku zombo wewe, pastor na mavijana, support mavijana, na wakati mwingine pia msituhukumu juu ya sura zetu.
Leo tumekuja wapi? Dandora huku area maili 7, huku area ya Choche, na tunasema aje, Mbogi ni ya Choche na shughuli za ujinga ujinga tunasema chorea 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 chorea. Leo tumekuja ina area, tumekuja pia na pastor mavijana, tunataka kuongelea vitu kadhaa kadhaa zenye Mbogi ya Choche wametuita, na niko sure wako ready ku open up, si ndio? My guy, kidogo ulikuwa umepotea, ulikuwa wapi?
Mi nilikuwa nimesunda kiasi, nilikuwa nimeenda ushago.
Mbona ulikuwa umeenda ushago bro?
Nilikuwa nimepatwa tu na masaibu, kuna vitu nilikuwa nimefanya zenye si mzuri. Ndo kwa maana kwanza nikaondokea kidogo.
Last time kuko hapo huko umechafua uso, naona ma Batman kila mahali.
Nilikuwaga nazo.
Ehe. Ulikuwa na uongo huko nazo.
Sikuwa na
Au zilikuwa zimefunikwa na dread. So wanakuitangaje?
Rastafari.
Wewe ndo wanakuitangaje sasa?
Morasta.
Morasta. Morasta, kuna ngori yako moja ime trend. Ni 2 months ago kabla Alma zae. Rada ilikuwa ni wicha.
Nilikuwa nimefanya scene nyingine hapo, nilikuwa nimeibia mokoro. Na nilikuwa naibia ibia watu, na nilikuja nikaona hiyo si poa. Kwanza maakista wangu wengi sahii wamededi. Nimeamua kureform.
Bado hutaki kuokoka bado.
Kuokoka ndaokoka tu pole pole.
Pole pole inakujanga. Mama yao. Arsenal juzi mumeperform vizuri sana.
Mi si wa sanaa.
Ai, usiniambie tu ni nguo umevalia.
Ni kurembesha tu.
Nikurembesha tunarembesha mle mtaa.
Eh, mm.
Bazenga ameamua kureform.
Bazenga ameamua kureform. Amekuja akatuonesha yenyewe aliona hiyo kenye alikuwa anafanya yenyewe ni udu. Saa ameamua kureform.
Na nyinyi mnamkaribisha nyumbani mkono mkono mbili ama bado mna doubt?
Tulikaa chini tukaongea. Enyewe akatuonesha yenyewe bado aliona bado kuna mabesti wake wamekufa tu juzi juzi. Akaona yenyewe kuliko enyewe aendelee hivyo akuja amadwe area reform. Si tukaona yenyewe tumuitikie kwa group, lakini akiingia asiingie kwanza kaa hatujaongea na OCS ya kitu
Kwa hivyo bado hajaingia kwa group, bado ako on hold.
bado hajaingia.
Na nyinyi mkiwei mnaonaje tabia zake zinaweza kuwa zimechange ama bado?
Tabia zake kutoka akuje tunaona zimechange.
Na mko sure zimechange ama ni kipindi tunapiga hapa tena turudi?
Tuko sure, tuko sure. Siku hizi hatoki.
Tokee.
Tunashinda na yeye, kaa tunakula ugali sukuma pia yeye anakula ugali sukuma.
Lakini Waafrika wanasema binadamu inakuanga ni hard sana, unaona?
Ni kweli.
Sijui ni mmeamuaje kama wewe sasa, kama vile mwenyewe.
Mi vile ningesema juu si ni watu na kaa se kila mtu ana deserve kupewa chance ingine bado, juu bado hadi kufuata maandiko inasemanga bado hiyo prodigal son alikuwa yeye na ndugu yake, na yeye alipewa kenye alipewa, akaenda kwenye alienda akapurura zote hadi akakula na gorcha. At the last akakumbuka kuna ule mzae wangu. Sasa mi natoa mfano na yeye kasa hivi vile alienda kenye alifanya, alikumbuka kuna ile mbogi yangu ile, unaona hiyo ni kaa vile tu huyo boy aliendanga akakumbuka kuna mzae wake na akarudi. Vile alirudi aliomba msamaha, na vile aliomba msamaha huyo mzae hakumuonesha aibu, alimchinjia hadi ile ng'ombe nono kwa zote, unaona. Mimi naweza sema ni mi hadi ikawezekana, hadi kaa anaweza enda aongee na mkono wa sheria, juu hadi kama ajisafishie tu na atulie, a maintain, fanya kazi safi, kubali kureform na roho moja na ukubali Mungu. Hiyo ni kitu safi mbaya, na unaweza enda far na mambo yako ita prosper fine.
Ni roho safi.
Wife wako wapi?
Wife Wife ako area.
Ako area, mbona hajatokea?
Ako amepeleka mtoi clinic.
Una raise mtoi bado, familia una raise? Bazenga ameamua kurudi home.
Bazenga aliamua kurudi home. Tulikuwa tumebonga naye some few days back.
Yeah.
Come tubonge sasa na leo pia umekama umejitokeza.
Ndio.
Msikize.
Unaonaje anatupiga mauppercut ama ako serious na maisha?
Haiwezi kuwa ni hapa kati juu sisi tuko media hapa. Juu kila mtu anamsikiza.
Yeah.
Kila mtu mwenye alikuwa amemkosea, najua saa hii akisikia hii vida atakuwa amemsamehe.
Sure. Ah, that's good, that's good. Aha.
Bana, dada safi siku zote.
Champe, inakuaje? Tunasema form ni kureform na Afande Deeno.
Siku zote
Bazenga amesema anataka kurudi home.
Tunazitoa maboa chore vako za udu na ubazenga tunamna kutoka tene na ubazenga kama ili amereform na juwezi tung'ora, na ni hivyo hivyo venye amesema, sisi tunamwaminia, tunasema mwenye alikuwa amemkosea jo amsamee jo, kila mtu bado ukosea na deserve bado a last chance. Hivyo ndo tunasema, tunamwaminia amereform siku zote hapo.
Kadambo, unasemaje?
Yeah, man. Kijana wetu ameamua kureform na venye tumebonga yenyewe ametuonyesha amereform na si mchezo. Kali hatukuja Afande Deeno akuja tubonge tujue venye hii maneno itaenda, lakini si uongo, ameamua kureform. Vijana wanataka form.
Sasa kuna yote njema uliuza, kuna complainant alilia simu yake, sasa anataka kurudisha simu yake, obvious unajua. So simu ilipatikana, ilirudi ama kuliendaje?
Mimi sikujuanga hadi. Juu mimi niliendanga tu once.
Wenye ulipeleka mstari kama kupotea.
Nilipoteanga tu once, mi nikaenda nikaamua kusafisha kwanza.
Yeah. So kabla tuende kwa OCS, unaweza ambia wananchi aje? Na unajua OCS ataona hii kitu. OCS lazima niko sure ufuatilia vitu zangu. So kabla tumalize, tunamaliza shughuli yako, tuingie Alma, shughuli zingine. Unaweza semaje?
Mi naweza waambia tu mraia, izeni kwa wale nimewahi wakosea wanisamehe tu. Si ni binadamu, kila mtu hukosea, lakini kwa kupenda kwangu. Na sahii nimereform. Hadi tukipatana kwa road sahii mi ni mtu mwingine. Na watu wa reform tu, mi naweza kuambia tu wewe mwenye uko hapo nje, think twice yenyewe venye tu Odhio tu amesema.
Oh, unajua nature, kuna venye huwezi fight nature. Maybe na yenye tuombei mama atakuja kuwa mgonjwa tena. Sasa ikiwa mgonjwa tena ama sister yako ama nani ama best yako, utafanya nini tena sasa?
Sasa sijui nitafanya nini, ndaomba tu Mungu.
Haujui aje?
Tena.
So umesema umereform, sasa hujui aje wewe?
Si ndaomba tu Mungu. Yeah, sasa Mungu anionyeshe tu njia. Hapo sasa mimi sijui, hapo tu ni kuweka tu Mungu mbele, sasa Mungu aniongoze.
So unajaribu kumaanisha chances are ukipata na madheki bete ameenda vibaya na uko ina bad situation. Vitu zinaweza happen pia. Bado.
Sasa siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Sasa kama kijana analia sana, anasema akipewa chance anaweza come back. Na mimi nikisoma Biblia pale the prodigal son, manze kuna venye natueleza story fulani fulani. Sijui hii issue hiyo kijana unaionaje? Najua ni vizuri pia kupatia msee second chance ni muhimu sana. Mimi believe in second chance na niko sure sasa tu jituma.
Mimi naweza sema pande yangu, naweza sema maandiko yanasema Mathayo 7:7 inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Na pia kuna mwanamke ambaye aliletwa mbele ya Yesu ikisemekana ametenda dhambi, watu wakamleta wakiwa mbogi sana, wakisema wanataka kummaliza juu ametenda dhambi. Lakini Yesu akasema kama kuna mtu yoyote ako hapa, kwa hiyo mbogi ilikuwa imemleta, hajawahi tenda dhambi ama ana makosa, akuwe wa kwanza kumpiga nini?
Dimanga.
Kumpiga hiyo mawe. Hakuna mtu yoyote alimpiga mawe. Naongea hivyo nikimaanisha hivi, sisi wote ni watenda dhambi, hakuna mkamilifu. Hata mimi kabla ya wokovu nilikuwa mbaya, hata jela niliishi, lakini Mungu akaniokoa. So ukiona mtu amejifikiria, amejirudia, akaona kweli alikuwa anafanya vibaya, wewe pia ni binadamu. Najua kuna mtu unatazama na unanisikia, Wewe pia ni binadamu na tuliumbwa na Mungu, na sheria kubwa kwa Mwenyezi Mungu ni upendo. Penda mwenzako venye unajipenda, hata kama ni mbaya, huenda unaweza muombea akakuwa basi mzuri kama wewe. Kwa hivyo make sure unamsamehea kama aliwahi kukukosea, kwa sababu kijana amejirudia na amesema mwenyewe, amenotice alikuwa anafanya vibaya, na ni kwa sababu ya mama yake alikuwa mgonjwa akajipata kwa temptation za kuiba tenje. Na mimi naweza sema mama akikuwa mgonjwa tena kijana asiibe tena, hata heri achukue video atuwekee mneti, tutachanga. Tutachanga wale wenye tutachanga. Juu tunajua tuwezi kosa, hata kama wengine wataweza kosa watatu wanne watakosa kusupport, kuliko kufanya kitu mbaya yenye itakuletea noma ama kujiingiza kwa crime. Kwanza rekodi kitu, tuambie shida iko pahali fulani, sisi kama Wakenya tutasaidiana, na usijihusishe kwa mambo mbaya, na uzidi kushikilia Mungu sana. Tunajua majaribu iko, majaribu iko.
Daily.
Yesu mwenyewe alijaribiwa zaidi mpaka na shetani mwenyewe. Pia hata Ayubu, wakati Ayubu Mungu alijivunia mtumishi wake Ayubu, Ayubu aliteseka sana kupitia shida mingi. Kwa hivyo mtu unatazama, mimi nakuomba sana kwa upendo ama kwa huruma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu sheria kubwa sana kwa maandiko ni upendo. Samehea kijana, even serikali, even complainant, samea kijana, hata mkipatana msalimiane, usichukiane, kwa sababu amekiri na amesema kweli alifanya vibaya, lakini amejirudia na akasema ameokoka ama amebadilika. Na mimi kama pastor wa vijana tuko tayari kumuombea pia na kumuonesha njia yenye inafaa.
Napenda aokoke kijana, si ndio?
Kijana aokoke. Kwa hivyo mbarikiwe sana, make sure mmemsamehea. Mimi naweza waambia tu msameheni, kwa sababu hata Mungu anatusamea pia sisi dhambi na makosa zenye tumefanya. Inawezekana hujaiba simu kama yeye, lakini umefanya makosa fulani na umekosea Mungu.
Tofauti.
Hata kutembea tu unakanyaga viumbe za Mungu ni makosa.
Ni kweli.
So pia wewe vile vile Mungu atakusamea, pia wewe msamehe tu. Mungu awabariki sana. Aitwa Pastor wa vijana.
Thank you so much. Huyu ni Pastor Mavijana, our very own pastor. Mnasikia venye energy iko, power iko, lugha iko, si ndio?
Bana, bana.
Injili iko kwa mdomo na lazima tuendelee kufanya practice na hata tukipigwa usiku unaanguka na Alma juzi umepata ma blessings.
Ndio. Ah. Naanguka na ndio.
Bana. So how's the feeling?
Feeling ya kuzaa hiyo siku ama
I like transition from being a young lady now
a young mother, the feeling is nice. It's over. Imepita happiness.
happiness.
Eh.
Hujalala siku moja ukapata umelalia katoi.
Sasa isikuchekeshe.
Eh?
Hujaamka siku moja ukapata umelalia katoi. Si ni mtoto wa kwanza huyo.
Konayo. Kuna siku nimemlalia mkono. Lakini silalangi usiku siku hizi.
Ulimlalia mkono?
Eh.
Ai, yeah.
Sisi kulala ni mchana, kuamka ni usiku. Eh, alafu the best thing is that I know that I am a mother. Hata kuna sana kaanga chini najiuliza, guy, huyu ni mtoto wangu ama guy, I have a son because God blessed me with this son. And kusema tu kweli karibu ni mtoe. And kama karibu
Ulikuwa umeamua kumtoa? Hey. Mbona tena eh?
issues because the father, si nilikupigia story ya babake, because the father was violent na hakuwa ananipenda.
Yeah.
I was depressed.
Even moral support akupatii.
Moral support anipatii, alikuwa ananitumia venye anajisikia. He came with his friends and do anything with me. So nilikuwa na ile depression, nikasema staki, lakini I sat down nikajiuliza hii ni kitu yenye sijaifanya mi mwenyewe natakanga mtoto, so kenye itaenda itaenda, God ni dere atanionyesha mbele, na ndio hii mi niko hapa, mi ni Mama Jamal.
Wewe Mama Jamali, si ndio?
Bana,
Asante.
Chakula imekuwa ikicome through. Leo sijui kuja na mifupa, ilikuwa imepromise na kuja na mifupa
Aki.
bana.
imeshikana.
Maede.
Lakini lazima nikuje nazo, yeah.
Watu wa nini wamekuwa wakicome through kidogo kidogo na hata watu wa hapa nje. So senye tumekuama tunaenda hapa kwa mama wa mboga, tunakatisha sukuma tunakula. Hapa kuna place ya kuku, nataka ni maini ya 50 ndo nisikose maziwa.
Anakuja support.
Tunapika tunakula. Ni tamu ya kuku.
Najua. Siku ingine hapo katudanganya unaenda kuzaa, tukazunguka tukazunguka.
Hiyo siku nilikuwa nasikia acha niseme.
Manzee, hebu karibisha hii microphone yake hapo
Wagwan.
Aya, wacha niseme nini ilinishtua.
vizuri.
Wagwan hapo.
The thing, kitu yenye ilinishtua, Ni I saw blood siku hiyo saa nikikojoa.
Yeah. Ehe. Ehe.
So nikashtuka nikasema or maybe anataka kutoka and me I'm just here.
Ehe. Ehe.
So nikaharakisha nikaanza kuambia hawa mi naenda kuzaa.
Ehe.
Sasa wewe ukapiga.
Ehe.
Mi nikasema si Afande Deeno anakuja sasa nimwambie naenda kuzaa.
Mhm. Ukaamua kunitumia, tukaenda tukabumburisha watu huko
Baya sana.
Bumu.
Na venye sura zetu hazikai wokovu.
Eh. Ehe. Ehe.
Lakini unaona sikukaa.
Ehe.
I gave birth the next week on Monday.
Yeah.
Yeah, sio siku ilikuwa Thursday.
Manze nashukuru sana. So mlienda hospitali gani?
We went to Blessed to Bless, ni hospitali ingine hapo iko Soweto.
Ehe.
Kona fan alinipigia akaniuliza kwa nini ulirudishwa kutoka hosi, nikamwambia walisema ni false labor or ni ile tu kushtuka.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Akasema don't avoid it, you just go to hospital.
Mhm.
So mi akaniambia mi ndakuitia hospitali wewe ndio uangaliwe.
Mhm. Mhm.
So ilikuwa tu check up, mi kwenda kuangaliwa nikapimwa nje nikapatikana niko 3 centimeters wide na niko tu kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Sasa wangeweza kunirelease.
Mhm.
So
Hivyo ndo kwa ukadmitiwa.
hivyo ndo nikaadmitiwa kidogo kidogo, si false labor, sasa labor ya ukweli, labor ya ukweli.
Mhm. Sasa yenyewe imeanza, ulidungwa kuna sijui shindano fulani sikiaga it came naturally.
No, me my labor came naturally.
Yeah.
Sikudungwa hizo mashindano.
Uh-huh.
Nini ikafika saa 4 nikazaa Jamal wangu.
Uh-huh. Sasa in the process ulikuwa nakumbuka venye ulikuwa unapigisha Afande Deeno na vijana maraundi.
Nilikuwa nakumbuka hadi nilipigia mama nani, mama Jeje, nikamwambia nazaa, niko karibu kuzaa na ninaumwa.
Ehe. Yeah. Mhm. Mhm.
Sasa hadi nani anitaje,
Yeah. Mama Zawadi ama Mama Jeje?
Mama Zawadi na Mama Jeje wakaanza sasa kunishautia, tembea tembea, usikae chini.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Na mimi naye naambia nimetembea na nimelala kwa kitanda, kunywa maji ama tunakujua.
Sasa unawadanganya? Unasikia?
Na nimelala.
Kaongo. Kaongo sana.
Ametenga.
Ametenga.
Umetenga uongo bilioni 6.
Ehe.
But kama si hao, John ndo alikuwa ananiambia ukikunywa maji, maji moto itafanya leba ikuje, alafu you'll give birth haraka.
Mm. Ehe. Mm. Mhm. Mhm.
Kama unataka uchungu iishe, kunywa maji moto tembe tembe.
Mhm.
So mimi niko nafika kwa mlango na kunywa maji, narudi, nafika, narudi.
Mm. Narudi tena kwa mlango maji.
Ama nabadilisha bed sheets, naeka kwa hii kitanda, nabadilisha tena.
Ehe. Ehe. Yaani ulikuwa tu na shughuli shughuli hapa siku ile, ndio uko tu busy. Uko na familia yako ya Mbogi ya Choche hiyo siku walikusupport?
Yes, Mbogi ya Choche walikuja.
Mhm.
Hata wao wenyewe walijoia hiyo siku. I didn't want to talk to them.
Yeah.
Sasa unajua mademu wanajua tu ukifika we are supposed to scrub the back.
Aha. Mm. Mhm.
Sasa wakaanza kunisugua mgongo, nikaanza kuwachapa msinisugue mgongo.
Mhm. Mm. Mhm.
Hawataki kuenda juu walikuwa wanaona niko in pain.
Mm.
Sasa unajua Mbogi ya Choche wanakuanga loud voices.
Mhm.
Na hiyo hospitali iko chini.
Mhm. Ehe.
Sasa washaanza kushout.
Ehe.
Washaanza kushout, ndio huyo ama.
Ehe.
Sasa mimi niliwasikia wakiwa huko chini, mimi niko top floor.
Ehe. Mhm. Mhm.
So I called mama
Zawadi Majeje.
nani, what's his name? Mama Dion.
Mhm.
Ayuko hapa, Bibi Ofweneke. I called her kumwelezea juu ninajua yeye amekuwa through hapo.
Mhm.
Sasa Mama Dion na yeye ananiambia kama uko 3 centimeters uko karibu kuzaa.
Mhm.
Nikamwambia hapana, hapana, inafaa kukuwa 10. Hapana, 10 imefungana.
Ehe.
Chorea chorea.
Chorea chorea hiyo.
Chorea chorea.
Yaani sasa yuko 3.
Sasa hiyo niko hata siku hawako wamenipima tena, so mi bado akili yangu iko niko 3, lakini
Ehe. Nini pesa? Mm. Yeah. Ile
Sasa hapo ndio
maji venye
juice.
nimefunguka.
ilibas nikaruka kwa kitanda.
Nimefunguka naitwa niende.
Kuruka kwa kitanda, pain ikaacha. Sasa pain haikuwa for like 2 minutes.
Mm. Mm.
Sasa nikaanza kuita daktari, nikamwambia sisikii uchungu, akaingia akaona maji.
Mm. Mm.
Akaniambia ikikuja nimwambie. Sasa hata kabla atoke pain ikakuja ile kabisa.
Mm.
Sasa pain ikikuja, kumbe mtu anasukumanga tu naturally, uambi wangu push.
Mhm. Mm.
Juu ya hiyo pain ukijikaza una push.
Mhm. Una push tu, unasikia una push.
Sasa mimi kushtuka nikajikunja.
Mhm. Eh?
Na push kaniweka hivi kwa kitanda.
What?
Sasa wananichapa niamke, venye
Eh.
Kuwa mtoto wewe.
nilisikia ati unataka kuua mtoto, hapo ndo nilicooperate.
Aha.
Panua mguu nikapanua.
Ehe.
Hata sikukaa for long, nilipush one and the second venye nilipush mtoto sasa anakata kutoka, alikuwa mkubwa.
Ehe. Yeah. Yeah.
Sasa ikabidi hadi waniite mtu wanisukumie. Sasa hapo ndio I saw my baby boy.
The baby boy, the champion himself.
Champion.
Yes.
So ulizaa normal ama ulizaa nasi?
Normal.
Normal.
Yes.
God is good, si ndio?
Eh.
Eh, manze tumepata kijana Jamali mwenyewe amekuja. Mlimkaribisha ama mlisema kila mzee na shida
Ah,
Tulimkaribisha.
zake? Ehe.
Tulimkaribisha vile inafaa kwanza hapo na nderemo, vifijo na vigelegele.
Hello.
It was a sleepless
Hadi tukulala.
Kulala hiyo siku.
It was
Watu walidonjo.
a sleepless night.
Ilikuwa shamra shamra.
Kulala.
Nderemo na mashangwe. Makeki zikapikwa, mlikula vifiti hiyo siku
Nderemo na vigelegele.
Hadi tulipika hadi kangwete hapo hivyo.
ama mlikuwa mna Ehe.
Baba yapo tunyama.
Ehe.
Daddy ya feel fine jo tukimu welcome jo.
Celebration supu pale hivyo arudisha energy, si ndio?
Ah, jo.
Bana.
After manzi umepata blessing, tukapata mvua ingine kidogo, nikaona floods zimeingia.
Sasa hiyo ndio siku. Alafu kulikuwa mi hadi nilikuwa nafikiria labda mtu ni mchawi. Juu mtu ni mchawi.
Ati nani mchawi mchawi?
Hapana, labda kuna mchawi ananitakia mabaya.
Ehe. Kwa nini?
Juu before mvua inyeshe kulikuwa na hii nini inakuanga hapa kwa vumbi, inakuanga tu.
Ehe. Yeah.
Kitani.
Hii vumbi inainukanga hivi.
Hii ilikuja hapa mbele ya mlango. Sasa mimi nashangaa hapa kuna vumbi gani?
Ai? Eh.
Ikabidi hadi tufunge mlango nilalie mtoto.
Ehe. Ilitoka huko hadi ikakuja hadi huku. Ehe.
Mbele ya mlango tulikuwa hadi na huyu.
Ehe.
Sasa hiyo siku nini nikarukia mtoto nikamfunika na blanketi.
Ehe.
Kuamka nikapata hata hiyo blanketi kwa nimemfunikia ilikuwa imejaa vumbi. Sasa the next day nini mvua ikaanza kunyesha tu polepole.
Jana ni vumbi imekuja hadi kejani.
The next day ni mvua.
Ile ya mashetani. Next day ni mvua. Yeah.
Sasa mvua ikaingia kwa nyumba, kuli flood. Hata unaona hiyo yenye nilirecord, si yenye ilikuwa mingi, ilikuwa imefika kwa kiti hapa juu. Hata nilikuwa napiga mboga chicha, unajua hawakukuwa, walikuwa wameenda nini, walikuwa wameitwa na mafans hapo tao, we twende tuangaliwe. Sasa nini mimi nilikuwa nabaki peke yangu na mtoto.
Sasa ulikuwa umebaki peke yako na
Unajua mi nilijua tu watakuja na washaniachia chakula, uji, everything, so walijua niko sawa.
Mshika mtoto sote.
Na hata before waende walinipeleka hosi mtoto adungwe shindano ya BCG.
Yeah.
Sasa mi nikajua watarudi saa 10, so mi nikajua ndakula ni doze. Kuamka nini mvua ikaanza tu kudrizzle kudrizzle polepole. Saa 10 sasa ndio ikakuwa hectic, ika flood nyumba. Sasa ndio nikaanza kulia, nikianza kufikiria
Ulikuwa peke yako sasa? Hauna simu ama ulikuwa na simu?
Nilikuwa na simu, niliwapigia hata wakaacha hizo vitu wakakuja.
Uliwapigia?
Kukuja wakapata mvua imeisha, lakini walipata hapa nje. Unaona hapa kukinyesha, hapa nje kunakuanga na maji na mamatope.
Maji. Maji yuja hadi huko mahali tumekaa. Ile river iko huko mbali hivyo.
Sasa unaona hiyo river inaingianga huku kwa shamba. Sasa uzuri iwezi fika huku. Ingekuwa inaweza fika huku ingekuwa mbaya. Inaingianga tu hapo kwa shamba. Sasa maji inajaanga huku, hata unajua unaona vile huku kumeenda hivi chini. Vitu zote za huko juu zuku juu huku chini.
Zuku jadi.
Sasa huku chini unapata bra, unashangaa hii bra imetoka wapi? Hii bra si yangu.
CD imetumika.
CD unashangaa hawa nimekaa bila kuona na mademi, CD imetumika lini?
Anything. Anything.
Ehe.
So
Kwa hivyo hizo CD zilikuwa zinaonekana kwa vidasi.
yes, CD.
Ah, bumbu sauce.
Ah, hiyo ni nudist.
Yani Indomie.
Bumbu sauce ile ya Indomie.
Ilikuwa mingi, zilikuwa Indomie. Si zilikuwa siku zenye nilikuwa na mimba. Mimi nikiwa na mimba nilikuwa napenda Indomie.
Ashukuru kama amelala pale, si ndio?
Eh, hiyo inashukisha hiyo akiwa live.
Ilikuwa Indomie.
Noma sana, noma Kuna wenye alisema ni bumbu sauce na kuna wenye alisema ni CD.
Sana. Yeah.
Kwa hivyo wenye alielewa bado alielewa ni nini.
Eh, wenye walielewa walielewa, si ndio? Unaweza ambiaje mafans, unaweza labda come through wapige support hapo hivi wajenge nyumba fiti.
Mi kenye naweza taka tu mtu support nayo ile kabisa kabisa, mtu mwenye ako na uwezo mahali atusupport kututoa hapa, akiangalia tu venye kunakaa.
Manze.
We are waiting for another rain.
Yeah, to come.
Tuko hivi tunangojea hivi on our tippy toes juu si tunaingia November.
Christmas.
November kona hata unaona mtoto wangu sahii ako na homa, hata kana kohoa.
Ni juu ya
Kako na homa, si ati juu ya baridi ama juu ya nini, it's the dust yenye iko huku na hiyo uchafu, hata ukifagia itarudi.
Inarudi ngaro kumwaga mwaga maji bado imekauka inarudi.
Itarudi. So
Kama ni usafi na mme maintain.
Hiyo dust ndio imebaki.
So mi naweza taka tu mtu kaa kuna uwezo atutoe tu wa hapa.
Ama pia kijenga nyumba fiti tu hapa na huku kwa mtengeneze fiti ni nini?
Please.
Ndio.
Kweli jo.
Hata mattress atusaidie nayo.
Yeah. Juzi naona mnakimbizana na ni Trevor ama ni tango nani?
Na Trevor.
Trevor.
Trevor kwani alidu?
Kama tuambia tusafishe content.
Trevor alikuwa anasema content yetu iko a little bit over, imepita. As in venye tunaongea kuna venye tunaongea inappropriate. Hatuongei ile ya kugongewa umbwa wewe hizo
Ya kugongewa. Mbavu zako.
Oh, mlikuwa mnaweka matusi ndani ya content.
kumbavu zangu. Yeah. So si tukamwambia kusema tu ukweli, Afande Deeno, tembea hii ghetto.
Na nyinyi kama
Tembea tu huku usikie. Mtu hata Ojoto anaweza amka akiniambia we ama we umbwa wewe, mimi naambia Ojoto wewe kwenda huko.
Ile ya ghetto.
Hiyo ni huku ghetto ni more of salamu, unaona?
Ni kama salamu and that's what makes us to laugh.
Ubeshte.
Hey, we kwenda we kwanza we.
Hiyo ndio Morius, ndio? Lakini unaona sasa pale kuna kina Trevor na Trevor wengine wata understand, unaona?
Hawata understand and because they are rich kids. Hao ni watu wenye wako juu, so hawezi katuelewa, but kama anaweza shuka tu chini kidogo atuelewe itakuwa fine.
Hapo ndo. Na nyinyi ndio mreach mafans wenu wa mabombe huko. Mnapaswa mfanyaje sasa? Unajua hii market pia ni kubwa na ni muhimu pia tukienda siku moja tumepigwa picha hapo West.
Sasa ukiona content zetu za sahi tuliamua kusema haya basi sawa. No, hakuna kutusiana, hakuna kufanya hii na hii. Kama ni kutusiana hivi na hivi, sisi tunaelewana, hiyo ni out of the camera, out of content. Lakini tukiingia kwa kamera, ndo hata labda mtu mwenye ako like hawa nao niko nawapenda, lakini sasa hii kutusiana kutusiana, no. Sasa ndio akitaka kutuelewa tutamwambia ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah, that's good, that's good, that's good. Nani atabonga kabla nichukue mic? Karembo umenyamaza sana. Nimepatia Alma aone nafasi yote yeye ndo anaongea.
Mi siwezi bonga, sina mengi.
Hauna mengi ya kuongea. Unakuongea je hata Mungu amekubless.
Vile tunasikia poa, tuko wote hapa, tuko uhai.
Yeah, man.
Tunashukuru Mungu. Leo tumekuja na pastor wetu, pastor wa mavijana, unaweza mwambia nini? Mnampromise kuchange. Unajua pia pastor anaweza choka na unaona huyu pastor ni mbaya. Sisi hatutaki sadaka yako, tunakutaka wewe mwenyewe. Na tukishaingiza makucha hivyo na tuingize polisi pia, lazima tutakukuji.
Wewe binafsi.
Hii kureform si ati ilikuwa ni rahisi reform, ilikuwa ni lazima. Juu lazima tuone mavijana kutoka kwa block, unaona? Hatutaki ati tunatoa mavijana wengine kwa block na wengine wanabaki. So unaanza pastor mavijana? Hiyo kuja kuja sana nyumbani kwenu. Si mara ya kwanza, hii si mara ya tatu, si ndio?
Huko na sisi all time. Anytime tumempigia response, si mtu wa kuignore, mtu mwenye ako fiti,
Yeah.
Pasta ni mtu anaelewa ma youth, watu wa ghetto.
respond. Na anatokea.
Anaelewa, lazima tukimpigia simu lazima akuje ajue kuna shida gani mahali fulani, labda tunamuhitaji.
Yeah.
Sasa akikaa tunamappreciatingi sana, amekuja bado ni God tu, bado kama tuombee Mungu bado anatulinda kila siku tuko na God.
Tunasema form ni kureform na Afande Deeno, na form ni kuchorea ugwangi, form ni kuchorea ujinga, form ni kuchorea maufala, tabia za mtaa zenye hatusaidii, si ndio?
Afande Deno.
Sisi kama mayutu tumeamua kushikana mkono, tumeamua kureform na kutosheka ile kidogo na come through, si ndio?
Bana.
Pastor vijana kuna ngoma moja pastor awembie.
Jo.
Inaitwa aje? Njia ya kwenda mbinguni ipitie kwako na mimi. Unasikia bazanga?
Njia kwenda mbinguni pitii kwetu.
Leo tutaipiga live. Lazima wataiona hapo hivyo.
Vule vile.
Leo tu mtaona ngoma hapo. Kuna ngoma inasema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. By the way, kutii ni bora sana. Kijana wetu ametii.
Jo.
Mimi naweza ongezea tu nikisema kijana ametii, na ile tu kweli Yesu alikuja kuokoa wabaya. Na ndio ujua alikuja kuokoa wabaya. Leo mimi nahubiri Injili. Mimi ni pastor wa kweli. Usiangalie sura unihukumu. Na ukiangalia sura yangu kweli nakaa pastor kweli?
No.
Sikai kuwa mtu ameokoka.
Jo.
Ndio maana yake nimekuambia usihukumu, usije ukahukumiwa. Samea kijana tafadhali penye huko. Msamehe na umuombee sana. Vile mimi tunaombanga au tunaombanga pamoja na wao. Usiwaone hivi wana nyota za uimbaji, wana nyota za kuhubiri. Kwanza Alma aliimba, wacha hivyo huyu Gaza Slim na Shifura.
Waliimba mpaka nikaona mbingu ikifunguka.
Hebu tupigie chorus yake.
Hiyo worship hapo, mpe hapo.
Hebu wapige, kuna wimbo walikuwa wanaimba, sijui ni wa kuabudiwa, sijui ni gani.
Tupigie kidogo kiasi tuisikie.
Wenyewe ndio wanajua.
Gaza Slim. Yeah, man. Ni unikumbuke. Umesahau, acha hizo.
Ah, tusonge nayo, tusonge nayo.
Ndio hiyo.
Sasa sauti ndo sinanga, mtanisamea hapo.
Wenye inakuja tu si tutaweka paka hapo. Amen. Tuanze makofi ama?
Tuanze tu.
Oh, sawa.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Eh, ilikuwa inaisha hivyo.
Gaza Slim.
Hebu tupigie kwa moja yenye unajua. Tumereform.
Amen.
Hapo, amen.
Yes. Ndio tuone kama ataenda kuhubiri.
Unajua kireform leo lazima uko unakaribia.